Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Qur'ani iliteremka. Na kwa leo inshallah tutaangalia kwamba suna zinazoambatana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mambo kadhaa aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusisitiza nasi tuyafanye. Matendo haya ni suna ambayo hurutubisha funga zetu na hutupelekea kufikia lengo la funga kwa ufanisi zaidi. Ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa ni kula na kuchelewesha kula daku. Daku ni chakula kinacholiwa usiku wa manane kwa ajili ya kujiandaa kufunga siku inayofuata. Kula daku ni suna iliyokokotezwa kama tunavyofahamishwa katika Qur'ani katika sura ya pili aya 187, Mwenyezi Mungu anasema na kuleni na kunyweni mpaka kwenu ubainike weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku. Kwa kula na kuchelewesha kula daku ni kitu muhimu sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni suna zinazoambatana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la pili ni kufuturu mapema. Wakati wa kufuturu ni mara tu linapokuchwa ama linapokuchwa kwa jua. Katika hadithi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim, Umar radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume Mwenyezi Mungu amesema, usiku unapoingia katika mchana ukitoweka na jua likitua, mtu aliyefunga atafungua. Kwa hiyo ni sunna iliyokokotezwa kufanya haraka kufuturu mara tu jua linapokuwa limezama kabla ya kuswali swala ya magharibi. Kwa hiyo ni vyema jua litakapokuwa limezama basi ukafuturu. Kufuturu ni kitu chochote kile, ni sunna, basi ni vyema kufuturu ukaanza na maybe maji au tende au chochote kile ambacho nakiona ama ni uji, weanza nacho, lakini ndio kufuturu. Na ni vizuri kama hadithi tulisoma hapo nyuma kuwa ni vyema basi wewe ambao huna uwezo unamfuturisha mtu, kanunua tende yako shilingi 500 au 1000 ukatia mfukoni, ukafuturisha wale watu baada ya adhana, ukawapa walao koko mbili mbili au moja moja za kufuturu. Kwa hiyo wote utakuwa umefuturisha, maana kufuturu ni kule kufungua. Na suna ya tatu ni kuzidisha ukarimu. Pamoja na kuwa siku zote zimekokotezwa kuwakirimu na kuwasaidia wenzetu wenye shida mbalimbali katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tunatakiwa tuzidishe ukarimu. Mtume SAW alikuwa karimu zaidi katika mwezi wa Ramadhani kuliko alivyokuwa katika miezi mingine. Katika hadithi amesimulia kuwa Ibn Abbas radhiallahu anhu kuwa Mtume SAW alikuwa ni mkarimu sana kuliko watu wote, na alikuwa akizidisha ukarimu wake katika mwezi wa Ramadhani, wakati ambao Jibril alayhi salam alikuja akimjia. Jibril alayhi salam alikuwa akikutana naye kila usiku wa Ramadhani mpaka mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Mtume SAW alikuwa akisoma Qur'ani mbele ya Jibril, na Jibril alipokutana naye alikuwa mwezi mkarimu zaidi kuliko miezi ama kuliko upeo wa kusi wa mvua. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi mzuri kabisa wa kusoma Qur'ani, lakini pia ndio mwezi ambao kuzidisha ukarimu. Kwa yule ambaye hana fursa, basi jitahidi sana, msogeze jirani yako, rafiki yako, mweze kufuturu. Ndio wakati ambao wa kuwafanyia ihsani watu mbalimbali katika kile ambacho ulichonacho anachokuruzuku. Jambo la nne ni kuzidisha kusoma Qur'an. Kusoma Qur'ani kumesisitizwa katika nyakati zote, kwani Qur'ani ndio mwongozo pekee wa maisha. Unatakiwa waumini wa kweli wafuate hatua kwa hatua kwa kila kipengele cha maisha yao kila siku ya kibinafsi na kijamii. Lakini katika mwezi wa Ramadhani ambao Qur'ani imeanza kushuka, tumesisitizwa kuzidisha kusoma Qur'ani katika swala za nje za swala za angalau tumalize msahafu mzima katika mwezi huu. Katika hadithi tunajifunza kuwa Mtume sasa alikuwa akisoma Qur'ani mbele ya Jibril alayhi salam kwa mwezi mzima. Kuhusu kushuka Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha katika Qur'ani katika sura ya pili ya 185, Mwenyezi Mungu anasema ni mwezi wa Ramadhani ambamo imeteremshwa Qur'ani ili iwe uongofu kwa watu na hoja zilizo wazi, lakini pia iwe uongozo na upambanuzi. Ili Qur'an iwe mwongozo na upambanuzi wa haki na batili, hatuna budi kuisoma kwa mazingatio, na kwa hiyo ni muhimu sana kujua tafsiri ya Qur'ani au tafsiri ya kile unachokisoma, utakuwa mpata ujumbe mzuri zaidi.
Tukumbuke kuwa Qur'ani bila mazingatio ni kama kuikiuka uziwi na upofu, sifa ambazo waumini wa kweli wanatakiwa kujiepusha nayo, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kuwa miongoni mwa waja wake watakaofuzu ni pamoja na wale. Qur'ani inatufahamisha sura 25 aya 73, Mwenyezi Mungu anasema, na wale ambao wanapokumbushwa na aya za Mola wao hawaziangukii kwa uziwi na upofu. Kwa hiyo Qur'ani tunapoisoma sisi katika mwezi huu, hasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi tuhakikishe kwamba tunasoma na tunapata ujumbe wa Qur'ani, lakini pia tunapata mafundisho ya Qur'ani, na baada ya kuyapata tuweze kuyatekeleza kwayo, tuishi kwayo. Jambo la tano ni kusimamisha swala za usiku za tarawih. Swala tarawih ambayo tumeshaieleza habari zake, basi ni vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazitekeleza, kwa nasi pia tutakiwe kwamba tuzitekeleze. Suna nyingine ni suna ya kufuturu ama kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr usiku wenye cheo ni baraka, na usiku ni mmoja katika mwezi wa Ramadhani. Ni katika usiku huu Qur'ani tukufu ilianza kushuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza alipokuwa katika pango la Hira. Aya ya kwanza ya kumshukia, kabla ya aya ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri wa miaka 40, ndipo Qur'ani ikaanza kumteremkia katika pango la Jabal Hira. Baada ya kumshukia ilikuwa ni sura ya Suratu Alaq, sura 95 aya ya sura 96 ya kwanza mpaka ya 5 inatufahamisha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kwa msisitizo huu Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika Qur'ani katika sura 44 ya 3, Mwenyezi Mungu anasema, kwa yakini tumekuteremshia Qur'ani katika usiku uliobarikiwa, bila shaka sisi ni waonyaji. Lakini bado tena Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika Qur'ani katika sura 97 aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema, hakika tumekuteremshia Qur'ani katika Lailatul Qadr, usiku wenye heshima kubwa. Kuna umuhimu gani usiku wa Lailatul Qadr? Umuhimu wa usiku wa Lailatul Qadr umebainishwa wazi katika Qur'ani katika sura ya 44 ya 4 mpaka 5. Mwenyezi Mungu anasema, katika usiku huu hubainishwa kila jambo la hikima, ndiyo hukumu itokayo kwetu. Kwa hakika sisi ni waletao mitume waongoaji wa watu. Katika Suratul Qadr tunasoma katika Qur'ani katika sura 97 ya kwanza mpaka 5, Mwenyezi Mungu anasema, hakika tumeteremsha Qur'ani katika Lailatul Qadri, usiku wa heshima. Na ni jambo gani takujulisha nini usiku wa Lailatul Qadr? Huo usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Huteremsha malaika wa roho Jibril katika usiku huo kwa idhini ya Mola wao kwa kila jambo. Ni amani usiku huo mpaka mapambazuko ya alfajiri. Hapa tunajifunza katika aya hizi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuza usiku mmoja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili uwe ni kumbukumbu kwa waumini wa umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuletwa mwongofu peke yake wa maisha yote ya Mola wao, mwongozo ambao huwa ni ponyo na rehema kwa waumini, kama tunafahamishwa katika Qur'ani katika sura 17 aya ya 82. Mwenyezi Mungu anasema, tumeteremsha katika Qur'ani hayo mafundisho ambayo ni ponyo, pozo la nyoyo na rehema kwa waumini, wala hayawazidishii mafundisho haya madhalimu ila hasara. Tunafahamishwa katika aya hizi na zilizomo katika Suratul Qadr kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukuza usiku huu zaidi ya miezi 1000, yaani miaka 83 na miezi 4. Ina maana kuwa muumini akifanya amali njema katika usiku huu wa Lailatul Qadr, thamani yake katika malipo, katika uwezo wa kufikisha mja kwenye lengo la maisha yake itakuwa ni kubwa zaidi ya thamani ya amali iliyofanywa katika miezi 1000. Umuhimu wa Lailatul Qadr pia tunaopata katika hadithi iliyopokelewa na Bukhari, amesimulia Abu Huraira radhiallahu anhu kuwa Mtume Mwenyezi Mungu amesema, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani akiwa na imani na akiwa tegemeo la kupata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi dhambi zake zote zilizopita zitasamehewa. Na mwenye kusimama kwa swala katika usiku wa Lailatul Qadr akiwa imani na matendo kupata malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi dhambi zake zote zilizotangulia zitasamehewa. Ili kupata malipo na baraka ya usiku huu wa Lailatul Qadr, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana kupambana katika usiku huo kwa kuzidisha ibada za usiku, kwa kuswali, kusoma Qur'ani, kumkumbuka Allah, kuleta miradi mbalimbali, kuleta maghfira na kuleta kila lenye kuwezekana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndio mwezi ambao wa kutubu. Katika hadithi iliyopokewa na Aisha radhiallahu anha ameeleza kuwa niliuliza, ewe Mtume wa Allah, nifahamishe niseme nini nitakapo udiriki usiku uliobarikiwa? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema ewe Allah, wewe ni msamehevu unayependa kusamehe, basi nakuomba nisamehe. Usiku huu wa Lailatul Qadr ni usiku uliofichwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaani haujulikani siku maalum ya mwezi wa Ramadhani ambapo usiku huo hutokea. Kwa uoni wetu tunaona hikma ya kufichwa usiku huu ni Waislamu wasio wavivu wa kufanya ibada katika masiku yote ya mwezi wa Ramadhani na badala yake wakautegemea usiku huo mmoja tu. Hata hivyo, kutokana na hadithi sahihi tunajifunza kuwa usiku huu hutegemea zaidi kutoka katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitafuta usiku huu katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama tunafahamishwa katika hadithi ya Bukhari na Muslim kwamba Abu Sa'id ameeleza kuwa Mtume Mwenyezi Mungu alikaa itikafu katika kumi la mwisho katika siku 10 za kwanza na Ramadhani, kisha akakaa tena itikafu katika kumi la katikati yani Ramadhani, kisha aliinuka kichwa chake na akasema, hakika nilikaa itikafu katika siku 10 za mwisho, nilitafuta usiku huu wa Qadr. Kisha nilijiwa na kufahamishwa kuwa usiku huu hupatikana katika siku la kumi la mwisho. Yule atakayekaa itikafu na mimi basi akae katika kumi la mwisho, kwa sababu nilionyeshwa kutokea kwake katika siku hizo, lakini nilifanywa kusahau siku gani na hasa ni muda gani. Jambo nililiona mimi mwenyewe nikiwa kwenye ndoto, nikiwa na sujudu kwenye maji na matope. Basi utafute usiku huu katika usiku 10 la mwisho.